Na sisi, ee Bwana, haujatuweka hapa bure, tusaidie tukaacha alama kwenye ulimwengu huu ambao umetuweka katika jina la Yesu Kristo. Zungumze hapa kati ya zile pointi zetu sita, ingaje imeongezeka moja usiku, kwa hiyo zitakuwa saba zile components za noble people au noble character kutoka kwenye tabia za Waberoya zitakuwa saba, imeongezeka moja, inaitwa taa na mafuta. Watu ambao wako noble wana taa na wana mafuta pia. Kwa hiyo andika tu, nitaliongelea baadaye. Taa na mafuta, noble people wana taa na wana mafuta kwenye maisha yao, tofauti na Wathesalonike, wao wana taa tu. Kwa tutaona baadaye kidogo taa na mafuta. Kwa hiyo noble wana taa na mafuta. Kwa zile components, zile quality za noble ambao tulianza ya kwanza tulisema nini? Ha? Courage. Ya pili wisdom. Ya tatu ha? Integrity. Tulisoma ya nne? Hapana. Eh? Hapana. Yaani ndio nataka tuiongelee hapa sasa hivi kwa dakika kama 20. Unselfishness. Unselfishness. Alafu zingine mbili sitaziongelea, Mungu akitupa muda tutaongelea mwakani. Na open minded hatutaiongelea mwaka huu. Mungu akitupa nafasi kwa neema zake mwakani tutaiongelea. Kwa hiyo tutaishia pointi tano tu. Patience hatutaiongelea, na ile moja ya kuinspire, inspiration to others hatutaiongea mwaka huu. Alafu open minded ina pointi zake nyingi pia hatutaziongelea kutokana na muda. Kwa hiyo nataka niongelee unselfishness. Naomba utulie kidogo sasa, lakini usicheze mbali. Unselfishness as one of the components of noble character. Kwanza niwapongeze wote ambao wana shughuli zao za mikono hapa. Shukuru yule dada yetu yule wa vikapu, rafiki zangu wale wa dagaa, nishachukua wawili hapo. Dada yetu wa kitabu, wengine wa nini tena, ya mpiga picha huyu, kama una harusi, una send off, una graduation, muone anafanya kazi nzuri sana. Na kuna wengine hatujawataja wako hapa, wakulima na vitu kama hivyo. Hebu wapongezeni wote kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mimi sio kiongozi wa huduma wa vyuo vikuu, na alikuwaga lakini ni sehemu kidogo ya vyuo, sasa nimetokea huko chuo, lakini nilikuwa tu ushauri, kama una kitu chako kizuri unakifanya, kabla hujakilaunch au hujafanya kitu vizuri, waone viongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe una kama ni mwimbaji, sio mbaya, yaani kiongozi asijakaone tu kitu kiko hewani, hajawa consultant. Hatutaki tutengeneze vijana wa aina hiyo. Sawa, sijasema kwamba kuna kitu kimefanyika kibaya, ila nataka niwaombe. Madhehebu mengine wana discipline sana kwa uongozi. Angalia Pentecost pamoja na madhaifu yao mengine, au TAG, mchungaji hawezi akafanya hatua yoyote ajaenda kwa mchungaji. Mnajua hivyo? Ile ina upako wake, heshima kwa leaders ina upako wake. Na vio viko nafurahi, naona mko vizuri, lakini sasa tunataka tu train muelewe qualities za kufika juu. Kwa hiyo usije ukaandika kitabu, kwa mfano, nitoe mfano, ukaanza kukiuza, kiongozi hajui content ya kitabu, usije ukafanya hilo kosa. Hata kama uko mkoa gani, kama uko chini ya chuo kikuu, vyuo, lazima viongozi wajue, si ndio? Ina upako wake kwako. Asije akasikia tu ase kuna kitabu kimezinduliwa Morogoro, viongozi wako hawajui, sababu kikitokea era yoyote.
Hizo ni protocol. Na charismatic kuna shida ya protocol. Kwa wainjilisti ndio kasheshe. Mimi naongoza wainjilisti. Hatari. Kila mtu anajua Biblia. Protocol ya nini? Kwa hiyo naomba kwa sisi tunatengeneza heshimu mamlaka, sawa? Ina upako wake. Usifanye kitu ambacho unaona kitakuwa consumed na watu wengi, viongozi wako hawajui. Hatua za mwanzo kabisa mshirikishe, akupe baraka zake. Ukikitoa kwa mfano kama ni jarida ni nini, akisome, atoe recommendation, kiende. Mnanielewa? Si mkaibuke huku na huku. Vyuo vikuu inaangaliwa kwa jicho fulani. Kwa kosa moja tu mtasababisha tusiweze kukutana hapa tena. Si mnajua? Kwa hiyo heshimuni mamlaka. Naomba niseme pia na hivi. Nilipata lawama mahali mahali baadhi ya mikoa kwamba, of course naelewa, wanasema kwamba wanavyuo hawashiriki fellowship za huko parokiani huko. Nimesikia hivi mwezi uliopita tu, hata mwezi hujaisha, wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo ninaomba kama unatoka Morogoro, unatoka Mbeya, shiriki kwenye zile fellowship. Mratibu wenu huyo hapa na fellowship yetu ya FM hakosi hiyo every month. Yuko tayari kuacha huduma ila aende fellowship. Kwa hiyo usije ukainuke mabega usihudhurie fellowship za kwenu. Mnanielewa jamani? Kuna hizo kesi zipo kwamba vijana wa vyuo hawataki kuhudhuria fellowship. Sasa hiyo imekuja, wala sikujua kama nitaongea hicho kitu na kimenilia muda, lakini ndio maana Roho Mtakatifu, kuna mtu anapokea uponyaji hapo. Haleluya! Uponyaji sio wa mwili tu, na wa fikra. Sawa? Hebu mpigie Roho Mtakatifu makofi kama umenielewa. Kwa nataka niongee kwa dakika chache kipengele cha muhimu sana ambacho nitatamani wote tufike. Unselfishness kama component moja ya noble character. Sasa mimi nimeiweka tofauti kidogo, nimeita sacrifice. Sacrifice. Uwezo wa kuua ile self, me, I and myself. You kill self na unakuwa willing to sacrifice in order to save others. Unajitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ni ule uwezo wa kutoa your financial resources, your time, even your skills in order to make the world a better place, au chuo chako kimjue Mungu zaidi. Kwa hiyo unatoa pesa yako, unatoa muda, unatoa akili, ujuzi ulionao ili wenzako wafaidike. Hiyo ni sacrifice. Na naona wengi mnajisacrifice sana chuo, huduma ya vyuo. Hebu jipigeni tena makofi kabisa huduma ya vyuo. Kuna watu hapa mmekaa mmepata mambo mazuri kwa sababu kuna watu wamejisacrifice, wamekuwa unselfish. Hao ni noble, ni noble. Marko sura ya 10 mstari wa 43 mpaka 45 nasema, andika haraka haraka. 40, Marko sura ya 10 mstari wa 43 hadi 45 nasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wenu. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mwana wa Adamu, unataka kuwa kiongozi mwenye influence, uweze ukatoa sacrifice kwenye equation yako ya kwenda juu, huwezi ukatoa. Mwana wa Adamu tunayemhubiri mpaka leo hakuja kutumikia, kutumikiwa, bali kufanyeje? Kutumika na kutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi.
Ya kwako. Sacrifice. Na akafa hapo msalabani kifo cha aibu hivi, ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Hauwezi ukaiondoa hii component ya sacrifice kwenye kukua au kuwa mtu mkubwa, huwezi. Na natamani tunapotengeneza vijana wapya hivi mapema waanze kuijua umuhimu wa hicho kitu wa kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Tuna kizazi ambacho kinadharau watu waliowazidi. Ni ugonjwa ambao nauona sana. Yaani badala wanawaongelea vibaya watu waliowazidi. Inaweza ikawa mentorship pia ni mbaya, wale watu hawajawaambia sacrifice waliopitia. Inaweza ikawa hakuna ukubwa bila sacrifice, haipo. Asikudanganye mtu. Kuna watu watasema mimi ni neema. Unajua watu kuna watu fulani walikuwa wanasema okay, naogopa kusema sasa ikaonekana tunaringa au tunafanyaje. Lakini watu wanakuambia huyu jamaa ni msimu wake, huu ni msimu wake. Kila mtu ana msimu wake kwenye huduma. Unaishia kucheka tu, sababu ndio level. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Sitaki kufundisha sana kwenye ile eneo, lakini nilitamani niliongelee kwa kirefu, alafu hichi kitu kiingie ndani ya moyo wa kila kijana aliyoko hapa leo, sababu kuna watu wanadhania mambo ni marahisi tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 inasemaje? Niliandika maneno siku ya birthday yangu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kilichofanya awe vile alivyo ni nini? Neema, grace. Na watu wanasemaga grace is unmerited favor. Sawa, lakini sikuwa. Kwa kuwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Sikia. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Ni kweli ni neema, haijaishia hapo. Ile neema aliyopewa aliifanyia kazi. Sema kufanyia kazi. Sema kijana, kufanyia kazi. Kuna kazi inatakiwa uifanyie hiyo neema ulionayo. Ukilala ukasema nina neema, utashangaa, utaishia kuwaonea watu wivu na kuwasema vibaya. Kuna kazi, anasema neema ile niliyopewa haikuwa bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kuwapita wao wote. Soma habari za Paulo utaona mateso aliyopata, sacrifice aliyoingia kwa ajili ya gospel. Wote tumepewa neema, lakini kuna sacrifice. Apunguze kidogo naongeze, naomba nani? Kuna neema, usiache kabisa, lakini uendelee. Kuna neema tunayo, lakini kuna sadaka ya kutoa ili hiyo neema ifunction. Na usije ukafanye kosa la kumdharau mtu aliyekuzidi. Usije ukafanya hilo kosa ukasema hii ni kawaida, yule amependelewa tu. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja pale, alikuja kwa tulikuwa tunashauriana mambo fulani. Nikamwambia, nikamuonyesha picha. Ningekuwa na projector hapa ningeonyesha. Nimuonyesha hata Epimaki. Siku moja hakunijua. Mwaka 99 tu, miaka 22 imepita. Sasa nikawa namuonyesha huko kwenye simu.
Hivi somo lililotuma leo kwenye mtandao saa 5 hii nikiwa pale, kinasema hatua tatu muhimu za kufikia mafanikio. Lazima uanze nje, kajani kadogo. Lazima. Baada ya jani linakuja nini? Shina. Baada ya shina linakuja nafaka. Vijana sasa hivi wanataka nafaka, hawataki mambo ya kuwa kajani kadogo, hawataki mambo ya sadaka, hawataki kujitoa. Niwaambie, hakuna uongozi mkubwa bila kujitoa sadaka. Haupo. Wametuambia hapa, nadhani hawajaambia vizuri historia ya hapa. Ilishasema jana, kuna watu wametoa sadaka, sisi tukakaa hapa leo. Ni muhimu tunapowamenta watu tuwaambie ukweli. Kitendo cha wewe kukaa hapa leo, siku ngapi mmekaa? Hamjui? Siku 4. Mmeingia Jumatano usiku. Mkala au mlilala hivyo bila kula? Mlikula. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku 5. Shilingi ngapi mmelipa? 20,000 sio? Kuna watu wametoa sadaka zaidi. Chakula kitoshi hicho, unajua hivyo? Kwa ajili ya kijana mmoja aliyokuja mahali hapa, maisha yake yabadilike. Usitegemee utafanana na huyo mtu, hamwezi fanana. Usitegemee. Hakuna uongozi mkubwa bila sadaka kubwa. Hamna. Lazima tuwaambie mapema. Hakuna uongozi mkubwa kama hutajiendeleza. Kuna sadaka ya kujiendeleza. Kuna sadaka ya kusoma vitabu mbalimbali, niliwaambia juzi jana. Hakuna utumishi mkubwa bila sacrifice kubwa. Haipo. Haipo. Kuna swala la kufunga kula chakula. Kuna swala la kuomba muda mrefu. Watu sasa hivi wakishindwa kufanya ambacho wenzao wanafanya, wanaita Freemason. Yaani ameomba yeye kwa mbwembwe ameshindwa, wenzao wanafanya mambo ambayo yeye hawezi, anawaita Freemason. Simple tu. Hujui sacrifice. Kuna siku aliniambia, sorry nitamsema ni babangu huyu anaitwa Urio, ni marehemu sasa, Mungu amlaze mahali pema. Alituambia siku moja mahali hivi, wana kituo, sijaifika kile kituo, sijui kiko Kimara, wanaendaga mafungo zamani, sijui kinaitwa nini. Sina nani alifika kile kituo, mimi sijaifika. Sasa ukiwa naandaa mkutano 2007, 2006, sio 2000 na ngapi, Jangwani. Wako pale wanaomba viongozi wa jimbo, wanaombea mkutano, wanapanga mipango. Siku ya kwanza Urio akawa anasikia kuna mtu chumbani anaimba, analia, yuko heke teke teke heke. Wakapiga chakula cha mchana, wakamaliza, wakaanza kupanga mambo. Kaja chakula cha jioni wakapiga, anaendelea kusikia mtu anaomba. Wakashiba wali usiku na chai na soda, wakalala. Usiku anasikia mtu anaomba. Akarudi akaamka asubuhi, wakaoga, wakanywa na chai na mayai, akiwa anasikia mtu anaomba. Saa 6 akasema no, ngoja nikachungulie dirisha. Akaenda akafungua dirisha hivi kuchungulia, akamkuta ni mzee Kolola amepiga magoti siku mbili, amekaa anapiga magoti, rekesheke teke teke matoko seke teke teke yekopoko seke teke, Tanzania yote iokoke, Tanzania yote iokoke. Anaomba siku mbili, wamepiga wali, wamepiga pilau, wamepiga mchele, wamekula vyote, wanaandaa mkutano. Mzee hajanyanyuka pale siku mbili. Akienda jukwani nasikia anasema uokoke leo kwa jina la Yesu. Watu wanaokoka kule, watu wanapona kule. Afu unamdharau sababu hajui Kiingereza kama wewe, hana hajui Kigiriki sijui nini. Wewe kwa sababu unajua umesoma, Unamdharau, anaongea kidogo, utapiga mayowe yako, hakuna impact. Hamna chochote. Sacrifice aliyolipa itaenda kuonekana jukwaani. Nataka kizazi kielewe, tumsifu Yesu Kristo. Kuna sacrifice, kuna kulipa gharama ambao watu wengi hawakuambii. Hawakuambii. Kuna gharama vijana, kuna gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nafundisha pia vijana vyuo, vijana wa vijana wa charismatic jimbo. Siku moja walikuwa na mkutano wao pale, kusanyiko la hivi. Wakaniandalia mada na somo na kila kitu. Kwanza niliwakemea usiku, nikamwambia nani, yaani mimi nimewatrain nyinyi, alafu mnaniandalia na somo kupiga na verse na mstari wa kuita watu kuokoka. Hivi ni discipline gani? Kwa hiyo nikiwa nimelala asubuhi, Mungu akanipa somo. Linaendana lakini tofauti. Somo la semaje? Musa akasema, ameambiwa kaokoe wana wa Israeli. Akasemaje? Hawataniamini wala hawatanisikiliza. Somo lilikuwa hivyo. Kuaminiwa kunahitaji umelipa sadaka kwanza. Naomba niwaambie ukweli. Utaishia kusema watu hawakupangi. Utaishia kusema watu wananionea roho mbaya. Mbona na mimi na upako kama hivi Maki? Mbona na mimi na upako kama tena anapohubiri hivi, mimi ningehubiri vizuri zaidi yake. Hujui sadaka aliyolipa mtu. Umeokoka na mwaka mmoja tu. Kwa hiyo tukimwangalia mzee Kolola, mambo yanatokea jukwani. Sisi tunaenda tunaomba kweli. Anapona mtu mafua. Mimi nashuhudiaga shuhuda zetu. Siko umesikia shida za charismatic. Na ilikuwa sina nauli, nikaenda Betheli, kuna mtu akanipa nauli. Ni testimony gani hiyo? Huo ni uvivu tu, huna nauli kwa nini? Wewe sasa usikilizaga testimony ya Mose pale. Nimekuja hapa, nilikuwa sina nauli, kuna mtu nikamuomba akanipa. Sasa ndio unakuja jukwani kutuambia hivi. Alafu tunawadharau watu ambao tunaona mambo yanafanyika. Mimi nawaambia ukweli, kama hujafundishwa hujaambiwa, kuna gharama, kuna sacrifice kwenye mambo makubwa unayoyaona. Kokote kule watu wanaweza sikwambie. Kuna makofi, na ukipanda jukwani kabla ni kifo chako. Na rafiki yangu ile tulikuwa tunaongea jana, ni mwimbaji pale. Kaenda siku Bahati Bukuku nini, watoe wimbo pamoja. Bahati Bukuku akamwambia, kani kuna wangapi nimeimba nao wametoka. Sasa hizo ndio shortcut alitaka afanye rafiki yangu za kuwa juu. Kuna gharama za kulipa. Naomba niseme tu hivi kwa unyenyekevu mkubwa, wala si kwamba kwa lengo la kujitukuza au mimi najua kuomba sana. Nimekuja hapa Jumamosi, nimekuja hapa juzi, tulikuwa tuna mfungo wa 3 kavu. Tuna kila mwezi, sisemi hivi kwa kujisifu, hapana. Inaweza kawa nyinyi mnaomba 5 kavu. Nasema hivi kwa sababu na mentor vijana. Mwezi uliopita tulikuwa hapa, kiongozi hapa anajua, tuliingia Ijumaa tukatoka Jumapili, hakuna kunywa hata maji. Na hivyo vikuu atawaambia, hamwambiwagi, na acha niwaambie hao watu wajue. Kwa mimi nimekuja juzi hapa, tulikuwa na 3 kavu ya mwezi wa 10. Kwa mliona nimekuja nimehubiri hapa, nilikuwa sijala siku mbili. Ijumaa ile nikaenda kunywa uji ile saa 9 na nusu, saa 10 kasoro. Ndio nikarudi nikaendelea na somo. Sasa wewe, sisemi kwamba labda kuna upako umetokea au kuna chochote kimetokea, hapana. Ila nataka kusema kuna sadaka ya kulipa. Kuna watu hapa wananiangalia, hajawahi funga, ana miaka 10, hajawahi kabisa. Ukimwambia kufunga, anakuambia kufunga mlango, hajui maana. Hajui kufunga nini. Mwaka mzima anakula, mwaka mzima. Mwaka mzima siku 365 anapiga uchi, akimaliza anapiga makande, akimaliza makande. Yaani kula, ukimwambia kufunga ni kama hajui hicho kitu. Mpo wengi hapo, uongo kweli?
Yesu alifunga mara, Yesu alikuwa anafanya siku 40. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Tena nyinyi hapa viongozi zamani, siku nyingine wakija hao wafunge hapa. Tunatengeneza biashara, vijana unakula, funga utakufa, sema amen. Hebu Yesu makofi na vigelegele. Funga tu. Hakuna mambo malaini kabla ya kutoa sacrifice. Haipo. Mnakuja hapa tunapiga kavu siku 3. Siku hizi Wakatoliki wanasema ikifika kipindi cha kufunga zile Kwaresma, wanasema mimi nafunga, alikuwa anakula chapati 7, anasema nitakuwa nakula 2 peke yake, nakula 2 tu Kwaresma nzima. Wengine wanasema, mnajua, wanasema mimi nilikuwa nakunywa bia 5 Kwaresma hii 2 peke yake. Alafu tunataka tuone mambo makubwa. Asiwadanganye mtu. Asikudanganye. Na kuambia asikudanganye mtu. Hakuna. Utaishia na porojo porojo tu. Hakuna biashara kubwa bila sadaka kubwa. Haipo. Haipo. Kuna mtu hapa nimetoka, rafiki yangu, of course ni bosi wangu, mwenyekiti wa bodi fulani, akanitumia message nikiwa pale nilipotoka, akaniambia nina siku ngumu kidogo, toka jana nilikuwa nawasiliana naye. Nina siku ngumu kidogo leo, PM anaweka jiwe la msingi kwenye mradi yetu miwili huku Dodoma. Sijalala kabisa usiku kucha. Akanitumia message hiyo. Huyu ni kiongozi, yaani ukubwa hamna kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hawalali, si mnajua? Wewe unasinzia asubuhi mpaka jioni, usiku unalala, huna muda wa kusoma, huna muda. Mnajua nyinyi wenyewe wakati mnasoma form 6 mlikuwa mnaweka miguu kwenye nini? Kwenye maji. Kwenye injili naye unataka kuwa mtu mkubwa, sema amen. Nataka kuwa mkubwa. Sema wangapi wanataka kuwa watu wakubwa, nyanyua mikono hivi. Mwambie mwenzako kuna sadaka, kuna gharama ya kulipa. Lazima ukubali kuwa unselfish kwa ajili ya wengine. Kuna watu kwenye biashara hizo wanazofanya Kariakoo wametoa watoto wao. Mnajua hiyo? Kuna watu wametoa watoto Kariakoo ili duka lake lifanyeje? Likue. Wao wametoa nini? Wanasema mimi nataka kuwa mtumishi mkubwa, mfanyabiashara atakayeenda China na kurudi, kwenda China na kurudi, kwenda China na kurudi. Umetoa nini kama sadaka ya kukuumiza? Mfundisho mapema mjue. Msije baadaye mkasema Mungu ni mwongo. Mungu alipotupa ujumbe wa mwaka huu, mwisho wa ukame, nikawaambia viongozi kuna kitu Mungu anasema. Lazima kuwe na tatu kavu kila mwezi. Tumeshafanya toka Januari mpaka leo, kila mwezi tatu kavu. Ukame hauishi kwa porojo. Tafuta mtu, ukiona kuna matunda, nenda kwa unyenyekevu, kamuulize siri akiwa mwenyewe. Usianze kumsema vibaya kabla. Usianze kutafuta. Na usizanie wakati mwingine unaweza kuwa unaweza kuhubiri kuliko mimi. Ni kweli. Lakini Mungu anaangalia ile sacrifice kwanza. Utakuja kusimama jukwani hapa baada ya muda tumesikia umempa mtu mimba. Hawa wote watarudi nyuma kwa sababu yako. Na naweza kuwa sijui kuongea kama wewe, ni mtaalamu mzuri kweli. Kolola mko mnasema Kolola, unajua hata somo lake moja. Alikuwa anasemaje? Sauti yake ya kilaini. Jamaa, nani anaweza kumuigiza Kolola? Mnafahamu Kolola? Alikuwa anahubiri. Okoka. Leo mtaokoka. Bwana atafanya mambo makubwa. Ana mambo mengi. Ana lugha zetu nyingi nyingi. Lakini watu wanapona pale. Watu wananyanyua nani pale. Nini kinatokea pale? Sacrifice aliyoingia nayo. Sijakwambia jifunze Kigiriki, jifunze Kiitaliano na Kiingereza na kila kitu kwenye masomo yako. Usisahau sadaka, sacrifice. Hayo mambo hayabadilishi watu.
Zao wanatoa change tu, change. Hakuna ndoa nzuri bila sacrifice. Haipo. Haipo duniani. Ukikuta watu wamekaa kwenye amani kwenye ndoa miaka 5, miaka 10, wafuate pembeni kawaulize. Sacrifice lazima kuna sacrifice. Kwanza upendo wenyewe ni sacrifice. Upendo niliwaambia sio kuletewa pipi, kuletewa gari. Huo sio upendo. Upendo unampenda mtu na madhaifu yake yote uyaona, unaendelea kumpenda. Yesu tulipokuwa wenye dhambi akaja akafa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Hakutupenda kwa sababu ni watakatifu. Hakutupenda kwa sababu hatuna dhambi. Upendo ni kujitoa. Sasa utakuta ugomvi mwingi, oh, ana hasira. Ndio hivyo, mpende na hasira yake. Vijana hawajawa mentored vizuri, hawajafundishwa. Wanajua mambo ni rahisi tu. Naweza nikafanya kama yeye tu. Kwanza yule amebahatisha, ana bahati kweli. Wanapenda kusema ana bahati huyo. Kakae kwa unyenyekevu, mfuate. Tulikuwa tunaongea na Edmark hapa, nataka tuwatembelee wale wazee wote wa charismatic. Wote tukapige magoti, watuwekee mikono. Charismatic kufika hapa, kuna watu wametoa sadaka, akina Mtema mliowaona. Mpaka kukubalika, kuna watu wameingia gharama ya usingizi, ya muda, ya kusemwa, ya pesa zao mfukoni. Hatuwezi tukakaa generation tunawadharau hao wazee, tutachukua laana. Tutaenda kote tuwekee mikono na bahasha mkononi, tuwape pesa. Na kuna kitu tunamfanyia mzee wetu muda si mrefu, kuonyesha appreciation ya sadaka aliyoifanya kwenye charismatic. Mambo ya endi endi tu kirahisi. Ninawaomba vijana mwe wanyenyekevu na mheshimu authority, uheshimu mtu aliyokuzidi. Usikae pembeni kwa sababu hii bahati yake tu, huyu ana bahati, wanampendelea tu yeye. Yaani kani hamna watu wengine, mbona wahubiri tuko wengi? Hata mimi pale ningehubiri. Hakuna uimbaji mkubwa bila sadaka, asikudanganye mtu. Ukimwona mtu anaimba watu wanalia, kuna sacrifice ametoa. Yaani ukimwona mtu anaanzisha wimbo, anaimba, uwepo wa Mungu unafunika pale, sio bure. Kuna backup ya sadaka aliyoitoa. Ni muda, ni pesa, mazoezi. Nimesikia hapo alikuwa anatuambia jana Gustav pale, wanatoka usiku mkesha, wanaenda kwenye test. Anatoka usiku mkesha, wanakwaya. Hakuna kulala. Unafika unaosha uso, maji uso, unaingia jukwani. Unaingia kwenye mtihani. Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Yesu alijitoa sadaka. Sijui kama kuna mtu alienda mlimani kama Yesu. Nimesoma mwaka huu kila mstari unayesema mlimani, kwa sababu ujumbe wa mwaka huu ulikuwa una neno Eliya akapanda mlimani. Nikasoma kila andiko linalomhusu Yesu kwenda mlimani. Nimeona kitu cha ajabu sana. Hakuna muujiza wote mkubwa Yesu alifanya kabla hajatokea mlimani. Au soma Biblia. Nimeshangaa. Anawalisha watu mikate, usiku wake alikuwa ametoka mlimani. Anachagua mitume 12, alikuwa ametoka mlimani usiku kucha. Anamponya mama mmoja mwenye kiwete sio cha nini, alikuwa ametokea mlimani. Akimaliza kule akishuka, anafanya mambo kirahisi. Sababu amemaliza yote wapi? Mlimani. Musa alienda mlimani siku 40 40 mara mbili. Musa anakaa na Mungu, haongei chochote, amekaa.
Stamina hatuna. Tunasema Musa ni kiongozi mkubwa, uwezo wake wa kukaa. Mungu aongee siku ya kwanza mpaka ya 30 amekaa mara mbili. Elia ameenda mlimani, amejitoa sadaka. Yesu alikuwa anaomba usiku kucha, usiku kucha. Kuna hii component tutaongea mwakani ya maombi kwa noble people, maombi. Vijana hapa tutaomba leo baada ya hapo upate nguvu ya kuomba masaa 3, masaa 2, siku nzima. Pasaka mwaka huu, Pasaka ile nani, kuna siku nilikaa ndani sote na hapa, sisemi kwa kujidai, nataka ni hapa ili wasaidie baadhi ya watu. Kama watu wanatuangalia wanasema ah, bahati huyu ana bahati sana. Nilikaa ndani siku 3 chumbani, sikutoka siku 3. Mke wangu alikuwa safari, mdada wa kazi akazania nimekufa, akampigia wife Morogoro, baba sijamuona nje siku 3. Sikutoka nje sebuleni wala chumba cha sala, nilikuwa chumbani siku 3. Na nilipotoka ndio nikapata kile kitu cha mtema ambacho Daniel anakijua hapa, kuna baadhi ya watu wanajua. Nikiwa kwenye siku 3 sikutoka. Kwa mke wangu kana naongea naye kidogo usiku, nikamwambia mwambie nipo hai. Hakuna chakula wala maji. Alafu huyo mtu unamnyanyulia kidole, unasema huyo asi wanafanya nini, wanaharibu charismatic. Hata ndidi na Mungu. Sisemi hivi kuwatisha. Nataka kutengeneza vijana waelewe upako una gharama. Akina hivi macho ukikwambia juzi alikuwa anajua kutoka porini kwa ATM. Wanaenda kila mara kwa ATM. Porini. Tuwaambie Epimake hao vijana wajue. Tusipoambia wataona unaendesha gari kubwa hapa, manager wa M-Pesa wataona ni una bahati. Tunapomenta watu tuwaonyeshe makofi. Sio kwa lengo la kujidai, hapana. Kwa lengo la komenta. Sawa? Tunataka kijana hujatoa hiyo albamu yako. Rafiki yangu kwa nenda siku 3 tusikuone. Huko wapi? Ndio. Kajifiche porini. Tafuta uso wa Bwana. Mmeombewa hapo upako jana, wakuwa wainjilisti, wakuwa nini? Haitakuja kirahisi. Neema hiyo niliyopewa haikuwa bure. Nilifanya kazi kuliko watu wengine. Kuna neema mmepewa, kazi fanyeni kazi. Nenda usiku kajifiche, sema katika jina la Yesu Kristo sitaondoka mtu wa kawaida kwenye ulimwengu huu. Reke teke teke. Arababababa. Yekete. Unajificha mwenyewe. Uone kama kuna mtu atadinai uwepo wako. Tunatengeneza watu ambao wanang'ang'ania majukwaa, hawajaambiwa kuna gharama. Jifiche siku 3 4 mwenyewe porini. Mapori yako mengi, njoo kukaa, nenda porini, kajifiche siku 7, weka simu mbali. Sababu utaweza kuomba una simu yako iko hapo, simu iko hapo, WhatsApp hujasoma dakika chache umeshafungua. No, no, no. WhatsApp maombi. Unaficha kila kitu, unaacha. Uone kama hiyo karama iliyoko ndani watu hawataikimbilia. Utapewa jukwaa siku moja. Jukwaa siku hii ndio itakuwa mlango wako. Nimemwomba Mungu maisha yangu nisikaribishwe mahali watu wasinialike tena. Ukiniona nahubiri natumia nguvu zote nilizo nazo. Sijui kama nitapata nafasi tena kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unapewa jukwaa unacheza cheza. Unapewa kwa mfano kupiga kinanda, unapiga ovyo ovyo. Unapewa kuimba, alafu unasema baadaye unaanza kuwalaumu watu. Jiandae. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeanza kuhubiri na miaka 15, hakuna kitu naogopa kama jukwaa. Siwezi kwenda kuhubiri somo la jana vile vile, haiwezekani. Ndio maana naona point imeongezeka saba. Namalizia. Hapo tutaingia somo lingine, nitawaambia mkapumzike sasa.
Ibrahim ni kati ya mtu alikuwa na mahusiano na Mungu vizuri sana. Amekaa kwa miaka 25 bila mtoto. Mungu akambariki akapata mtoto anaitwa nani? Nasoma Biblia? Isaka. Alipompata Isaka, Mungu akamwambia Ibrahim, mchukue mwanao umpendaye wa pekee Isaka. Alimpa specification kwa sababu asije akachukua mjakazi. Akamwambia mwanao wa pekee umpendaye nani? Isaka, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahim akamnyanyua mtoto wake, akamchukua, akachukua na wafanyakazi wawili na punda, wakaanza kwenda. Akamwambia nitakuonyesha kwenye mlima ule. Walipofika pale karibia ule mlima, akawaambia wafanyakazi, kaeni hapo, mimi na mwanangu tunakwenda kuabudu. Hiyo naipendaga sana na nimeandika kwenye upa kuchagua. Yaani mtu anaenda kumuua mtoto anasema anaenda kuabudu. Ni inategemea unatoa tafsiri vipi hali unayopitia wewe. Anamchukua mtoto aliyemsubiri miaka 25 na jamaa hajaogopa, akabeba. Akaenda akamweka madhabahuni. Akachukua kisu. Mtoto yuko madhabahuni. Njiani mtoto anamwambia, baba, sadaka nani tutapata wapi? Akamwambia Bwana atatupatia. Akamlaza mtoto wake aliyemsubiri kwa hamu. Mungu unatafuta nini kwa Ibrahimu? Akamweka pale madhabahuni, akachukua kisu, akanyanyua, akaanza kushusha. Malaika akatokea akamshika. Napendaga yale maneno aliyemwambia, alafu nimalize hapa. Oshatakabayatawaseke. Kora mandeke seketereboshatabaya. Yendereboshakandarabaya. Akamwambia, akasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahim akapaita mahali pale Adonai, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa, nimeapa Mungu, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Baraka zimekuja baada ya sacrifice. Usitafute hizi baraka kabla hujajitoa sadaka. Siku wakati tunafanya fundraising, siku ile ya kwa nini niliongelea sadaka tano, madhabahu ya aina tano, ilikuwa pale Mwalimu Nyerere si wapi? Tano alizozitoa Ibrahim, sadaka za kuteketezwa. Mungu anahitaji pesa, anahitaji miili yetu, anahitaji time, resources zote, ufike mahali uziachie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hapo ataanza kukutamkia maneno. Amehusiana na Mungu kuanzia sura ya 9. Sura hii ndio anaapa. Kwa ulichokifanya, kubariki nitakubariki. Tafuta watu waliofanikiwa kokote, kuna sadaka wameitoa. Usianze kuwasema tu. Usiseme na mimi najua. Sio ile utaalamu wa kuongea. Sio huo. Yeye aliyekuwa yule na namna ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijitoa.
Hili somo kwa ajili ya bahasha no. Hapo nataka tuweke kwenye matendo tu kidogo hichi ambacho nimekiongea. Tumekaa hapa siku kadhaa, hatuwezi kuwa wajinga tukakubali hizi baraka ziende kwa watu wachache. Hatukubali. Tunataka na Mungu hapa, wote hapa, sio wengi atawafanya wahubiri nini, kuna wengine atawafanya wafanya biashara kubwa kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Makofi machache kwa sababu watu wanaamini. Sio kwamba wote mtakao wahubiri, no. Kuna watu mtapata mafuta, na nikiwa pale niliona hicho kitu na nitaombea hapa wafanya biashara na wakulima, Mungu atawapa mabilioni kwa ajili ya kusapoti injili kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoongea habari ya uongozi, na Mungu alisaidia hata mwakani niongee. Tunapoongea Mungu ana shida ya kukupa uongozi. Mungu ana shida ya kuachia mabilioni kwako. Moyo wako kwanza ukoje akikupa hiyo hela? Ndio anachoangalia. Mmesikia program hapa Mbeya, si ndio? Inatakiwa ifike mahali wewe umekaa hapo unapiga tu simu. Mbeya mnapo program gani? Si nini? Shilingi ngapi budget? Milioni 20. Una lipeni account unaweka. Wewe unaendelea kuhubiri injili kwenda unaendelea kufanya biashara yako China, Japani, wapi? Unagharamia. Morogoro mna nini safari hii? Tuna shilingi ngapi? Milioni 60. Una lipe account unaingiza tu. Unaendelea kufanya biashara zako. Mbona mpiga? Mungu ainua watu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Fanye kazi ya Bwana. Wengine mtabaki kuinjilisha, wengine wapate fedha, wengine mtapata magari. Usianze kuhangaika. Mwaka huu miaka miwili nimeshawaambia mtu mmoja, hii miaka miwili nimepata na struggle, kuna kitu na struggle nacho ndani. Nimeona sioni thamani ya maisha yoyote, sioni. Angalia watu waliokufa this time. Mpaka rais wenu amekufa Magufuli na wengine wote, wamepeleka wapi yale mali? Mungu ana shida kutupa utajiri, nyumba nzuri na nini. Kazi yake unaiangaliaje?